Hey, inakuwaje, mambo vipi? Mimi naitwa Anderson Dixon na hii hapa ni Storm ya Clouds TV. Yes, kama unavyojua mi time yangu inakuwaga ni ile time ya kukupatia zile trend ambazo zimeendelea kupitia mitandao ya kijamii na sehemu tofauti tofauti, especially kwenye masuala mazima ya fashion. And guess what sasa? Siku ya leo nitakupa trend zote ambazo zinaendelea. Yes, na kikubwa tu ambacho nataka nikujuze au on behalf leo hautakuwa na Lilian Masuka bali utakuwa na mimi Anderson Dixon kwa sababu Lilian kidogo afya yake haiko nzuri, na baadaye pia utapata nafasi ya kumwona Diva Giselle Malinzi, moja kati ya wanadada ambao machachari sana ukiachana tu kwenye ukurasa wake wa Instagram na kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, pia ukipitia kipindi chake cha Ala za Roho ambayo inaruka kila siku ya Jumatatu mpaka Alhamis kuanzia saa 4 kamili usiku mpaka saa 6. Wengi wanajiulizaga ile sauti yake je, ni ya kwake? Diva anapendelea kuvaa vitu gani? Na kama ulikuwa hujui tu Diva kwamba havai vitu fake. So don't go nowhere, stay with me in order to enjoy all the good stories that are prepared for you today. What new Miss Tanzania 2018, kama unavyojua tayari sasa mkoa wa Arusha, nazungumzia kanda ya kaskazini, North Zone, nazungumzia Arusha, Kilimanjaro, tayari washapata wawakilishi wao watatu ambao watakwenda kwenye kambi ya New Miss Tanzania 2018 ambayo itafanyika mwezi ambao unafuata, nazungumzia mwezi wa 9 ndio ambapo itakuwa ni final ya New Miss Tanzania 2018 ambayo iko chini ya kampuni ya The Look ambayo ya mwanadada Basila Mwanukuzi. And guess what sasa, katika mashindano haya ambayo yanakuwa yanaendelea Dar es Salaam, au Miss Dar es Salaam atapatikana siku ya Ijumaa, ndio ambapo tutampata Miss Dar es Salaam na watakwenda kuiwakilisha Dar es Salaam kwenye mashindano makubwa ya New Miss Tanzania. Yes, endelea tu kufuatilia Storm ili uweze kujua ni nani na nani ambao watapata nafasi ya kuingia na kuwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya New Miss Tanzania 2018. Mmoja kati ya wanadada ambao wanafahamika kwa vipara vyao ni Kija Yunus. Huyu ni mtangazaji ambaye ameanza muda mrefu na toka ameingia kwenye game ya industry ya kutangaza au industry ya media, amekuwa akionekana mara nyingi akiwa na vipara, na kama amesuka basi ni minyoosho. Na nikamuuliza, hivi inakuwaje wewe kila siku style yako ni vipara? Kama sio vipara basi umesuka minyoosho. What the secret behind it? Na huyu hapa Kija anatuzungumza kuhusiana na style yake ya vipara.
Sipendi sana kusuka kwa sababu inawezekana kutokana pia na mazingira yangu ambayo nimekulia. Nilipokuwa mdogo nilikuwa nimesukwa sana na mamangu. Unajua mimi ni mtoto wa kwanza wa kike nyumbani kwetu. Kwa hiyo mamangu alikuwa kama ile ana hamu ya kupata mtoto wa kike. Kwa hiyo alinisuka sana. Lakini nilipofika sekondari, shuleni kwetu tulikuwa tunanyoa. Kwa hiyo nilianza kunyoa. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikizoea. Ingawa baada ya kumaliza masomo yangu nilianza kusuka. Ila niliona kama inanichukulia muda mwingi sana kiukweli, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi radio Mtwara huko. Kwa hiyo nilikuwa sina muda mwingi wa kutosha kwenda salon. Kwa hiyo nikaona kwa nini nipate usumbufu? Kwa nini nishindwe kufanya mambo yangu mengine? Unajua kuna wakati una vitu vya msingi vya kufanya, lakini unajiona nywele zako zimekaa ovyo, umeona, unatakiwa ukasuke kwa jiweke sawa uendelee na mambo mengine. Kwa hiyo ni sababu moja ambayo ilinifanya nianze kupenda kunyoa nywele zangu. Lakini kitu kingine, mimi napenda sana kuwa smart. Nadhani unanifahamu. Yaani napenda kuonekana niko smart wakati wote. Sio tu kwenye mavazi, lakini hata kuanzia kwenye kichwa changu. Kwa hiyo ninapokuwa nimesuka, baada ya wiki nywele zangu zimeanza kufumuka, zimeanza kuharibika. Kwa hiyo najiona siko smart. Kwa hiyo utakuta nimekaa na nywele wiki tu. Kwa hiyo pia tuseme ukweli, kiukweli, gharama pia zinakuwa kubwa. Huwezi kuwa kila wiki unaenda saluni, Anderson.
Kwa hiyo unaona gharama inakuwa kubwa ndio umeamua kunyoa.
Sio tu hivyo, nimekupa sababu ya kwanza, hii ni sababu ya pili, lakini sababu kubwa na ya msingi zaidi, najiona kama nikinyoa nakuwa mrembo zaidi. Nikisuka napendeza. Kuna watu wananiambia wananipenda nikisuka, wananipenda nikiwa na nywele ndefu, lakini mimi najiona nikisuka nikiwa nimenyoa nywele napendeza zaidi. Kwa hiyo pia kitu kingine naamini kwamba urembo wa asili ndio kila kitu. Yaani mtu akikutana na mimi hana doubt kwamba huyu dada ni mrembo au sio. Atakavyo ni
Baadhi ya watu huwa wanaogopa kuvaa nguo fupi kutokana na milonjo, lakini Kija pia ameonekana mara nyingi akiwa anavaa suruali au nguo ndefu. Nikamuuliza ni kwamba una milonjo ndio maana unaogopa kuvaa nguo fupi? Haya ndo majibu yake.
Mimi nina miguu membamba kweli. Ya, nina miguu membamba, lakini sio sababu ya mimi kutovaa nguo fupi. Huwa navaa nguo fupi, lakini napenda kuwa Comfortable. Niende sehemu yoyote, nikutane na mtu yoyote. Kwa hiyo mavazi yangu ninayovaa wakati wote huwa nazingatia na watu nitakao nao.
Jina la Kali linaweza lisiwe geni kwenye masikio yako au hata sura yake pia inaweza isiwe ngeni kwenye macho yako. Na nilipata bahati ya kukutana naye kwenye uzinduzi au tamasha au festival naweza kuita ya Natural Day Hair. Ilikuwa chini ya Antu Mandoza. Nikamuuliza Karin, vipi kibongo bongo ni star gani au mwanamuziki gani wa kike ambaye unamkubali when it comes to mavazi yake?
Hamna. Bongo. Sijui kama yupo ambaye mimi nimemuona. Sijui, sidhani. Labda wa kiume.
Kitu cha kushangaza sasa hivi jeans za kuvaa kwa wanaume modo ndizo zimekuwa zina trend sana, lakini kitu ambacho huwezi kuamini au ni kwamba Jay Melody hawezi kuvaa modo, na sababu kubwa yeye kushindwa kuvaa modo ni kutokana na modo zinambana sana na kuhisi kama vile anawashwa. Msikilize hapa akielezea zaidi.
Pia mimi napenda sana kuwa na jinsi, hata jinsi zangu unazovaa unaona ni jinsi ambazo zimetanuka, sio za kubana. Japokuwa zina swaga lakini zimetanuka. Sipendi kubanwa, yani ndio maana mara nyingi unaona hivyo. Unaweza kaona mimi mwili wangu mdogo lakini nimetanuka, nimevaa nguo kubwa. Kwa hiyo napenda kuwa huru. Na vitu nisipokuwa navyo, baadhi tu ya vitu vyangu ambavyo natembea navyo kila siku, simu, vitu vyangu vingine, power bank nini hivyo.
Jina la msanii wa muziki wa dance Nyoshi Al Sadat ni maarufu sana kutokana tu na vimbweka vyake na staili zake ambazo anakuwa anakuja nazo kila siku. Kama unavyojua Wakongo ni watu wa kuvaa sana, na siku ya Jumamosi alikuwa anazindua bendi yake pale Escape One, na tukapata bahati ya kumuuliza Nyoshi, hivi hii suti yako umenunua ni kiasi gani? Na yeye akasema suti yake amenunua kwa gharama za dola 5,000 ambayo ni sawa na milioni 10 za Kitanzania. Hebu niambie kwa mtazamo wako, nadhani suti kainunua kwa milioni 10? Weekend hii hapa kulikuwa na tamasha la Style Your Soul ambayo ilikuwa inafanyika pale Masaki, na kikubwa alikuwa anaonyesha tu aina za mavazi, especially aina za jeans ambazo unaweza kuvaa kama ni t-shirt, kama mimi nimevaa shati ambayo ni shirt t-shirt unavyoiona ina vifungo katikati alafu chini iko kama t-shirt. Leo kwenye Storm tumepata bahati ya kuwa na Diva Giselle Malinzi, mmoja kati ya watangazaji maarufu sana nchini Tanzania na watangazaji wenye followers wengi sana kupitia mtandao wa Instagram.
Hata Twitter.
Unalizungumziaje kwanza ile swala la kuwa mtangazaji mwenye followers wengi?
I'm happy. I think I'm blessed. Nimebarikiwa sana kwa kweli. Mimi na bahati sana.
Okay.
So lazima niwashukuru followers wangu. I love you guys. Thank you for the follow. Na kama in case you're not following, just press follow.
Okay. Diva, wewe ni mmoja kati ya watu ambao au watangazaji ambao hawavai vitu fake. Ni kweli?
Kabisa, why would I wear fake?
Okay.
No fake zone, sweetheart.
Okay, no fake zone. Tuambie kwenye miwani yako hapo tuje.
Yeah, kabisa.
Miwani yako ya bei rahisi umenunua kiasi gani?
60,000 and remember that miwani so bad. 60,000, yeah. Nafanya sana shopping na hizi card.
Yeah.
See, so this day nimeenda Msasani, niko naangalia tu window shopping da da da, and then nikaona ile miwani, sikuwa na pesa cash.
Yes.
So card mimi haifanyi kazi. Nika pesa kwenye Tigo Pesa. Kena nikatoa nikanunua miwani. I said lazima ninunue.
Yeah.
Very beautiful miwani, like nyeusi, you're black, eh?
Okay. Yes.
It was Gucci. Ah man, that was so original.
Okay, wewe umeonekana mara nyingi kuwa unavaa miwani. Yaani mara nyingi kila siku lazima uvae miwani. Una miwani pia ngapi?
Na miwani nyingi hata pia 50 zinafika.
Pia 50 zinafika.
Zinafika. I do miwani a lot because I'm a shy person, guys. Mi ni mtu mwenye aibu. So mostly huwa navaa miwani inanipa confidence zaidi to talk, to do nini nini. So nyingi ninazo miwani, heels, bags, vitu vya kike ninavyo vingi sana na both ni original.
Yes. Wewe unazo pia ngapi?
Zaidi ya 50. Na hapo ninagawa mabegi, nagawa nini, sijui mtu akija nyumbani atachukua hiki, mwingine atachukua hiki, and still bado vipo.
Zaidi ya 50 unazo. Nakumbuka uliniambia kwamba una pochi karibia pea 100.
Yeah, pouches, yani sana. Tena almost zote QQ Trends for you. Umeona hii pouch? This is so original.
Okay.
QQ Trends uko Sinza na ndio wamenivalisha like this.
Yeah, okay.
So Hiyo ndo the place ambayo I go and I shop.
Okay. Tuambie katika vitu ambavyo unavinunua hivyo, ukitoa miwani ambayo ulinunua 60,000 au kati ya pochi na viatu, ni kipi ambacho shop?
Nimeshawahi kununua mpaka miwani 380,000 in Arusha. I went to Arusha. It was a vacation. I went there.
Okay.
I was actually with my friends at this bay.
Yes.
And then I went there, I said, "I need this miwani." Akaniambia miwani ni 380,000. Nikasema, "No problems." Kaingia mfukoni nikatoa 380,000 nikampa. Kwa sababu I bad, like I love miwani, I love my bag, I love being classy. A woman needs to dress up.
Yes. Yes.
As a woman right now lazima uvae upendeze, unaenda sehemu. So vitu mafeki mafeki, yani what for? I know kuna people who can't afford buying.
Yes.
It's alright, you can buy, lakini ananunua, hakikisha unanunua kitu ambacho utadumu nacho, kinakaa muda mrefu with the quality.
Kinakaa muda mrefu.
It's way better usishop hata miezi mingapi, lakini when you shop, you shop for good, like you shop to kill, wanasema you blow the money.
Okay. Okay, tuzungumzie wigi lako la bei rahisi ulinunua ni kiasi gani?
La bei rahisi 380,000.
Ndio la bei rahisi.
Yeah.
Mengine anaanziaga kiasi gani?
500,000, kuna mawigi ya 700,000, kuna mawigi ya 1 million ndo inakuwa mara nyingi.
Kwa hiyo kama hili?
Kuna nyingine mpaka milioni 6, siku niona kweli milioni 6 same wig.
Yeah.
I was like, okay, kuna AC in this wig.
Kwa hiyo uliovaa leo?
This one at Johnny Joe's hii nimenunua 580,000.
No, okay.
See, very beautiful. It's like very beautiful and very human hair. Hata ukishika hivi, it's totally different na yale makata.
Can I touch it?
Yeah, you can touch it, sweetheart.
Wow, nice.
See, yeah, yani hata ukiichana inakaa vizuri compared na haya manywele ambayo yamejishika huko makata. I love you more than words.
Okay. Una madira mangapi?
I have only one. Tena hata nilipewa with my aunt.
Na kanga?
Mbili pair. Nilipewa pia with my aunt. Tukawa tunaenda kwenye msiba, nilikuwa nimevaa, she was like, "No, no, no, no. Sawa, kwa sababu mimi nilivaa tu kimono nini, akasema you need to cover your hair, you need to just the body covered.
Yes.
Ndo akanipatia. Me, I was like, I will never go for it. I will never go shop for dira. I will never go shop for kanga. Like there is no something about I want to do and to have in my house.
Hujafikiria labda kuvaa nguo za vitenge na vilemba?
Yani I don't do that. Yani hivyo vitu na mimi vitu totally different. From the moment nakuwa nilikuwa si dress up like that. So if I'm a dress up like that right